Naam, ahla wasala marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq, hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Nipo maeneo ya Mto Pepo Mnarani kabisa. Hapa kuna bonge moja la duka ambalo linauza vitu vya used. Moja kwa moja leo nitakaa kitako na Masauni niweze kumhoji vitu mbalimbali kuhusu huu mzigo unatoka wapi, una ubora gani na anauza kiasi gani na ana ofa gani ametuletea wana wa Zanzibari kabisa. Hapa utakutana na TV, mafriji, mafriza, Honda za chaji, Honda za kawaida, lakini vile vile kuna AC. Tukizungumzia vitu vya sola vinapatikana, lakini cherehani za kisasa ambazo cherehani zile zinazoshona vitu vizito. Kwenye upande wa cherehani pia zipo overlock, unaweza ukazipata. So TV za nchi tofauti unaweza kuzipata hapa, na nikizungumzia TV za smart na TV za kawaida. So moja kwa moja twende tukaonane na tajiri Masauni, atatueleza mengi na utapata kujua vitu vingi na kustafidi vya kutosha. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq.
Kwa jina langu kamili naitwa Yusuf Said Hamisi, ili Masauni ni umaarufu wangu ambao kwa kila mtu ndo mwenye kunielewa kwa hilo jina hilo. Umeona, na mimi shughuli zangu ni hizi za mayuzdi. Na mayuzdi mimi nipo Katari, nachukua mzigo Katari, nachukua Korea, nachukua na nchi mbalimbali tofauti tofauti ambazo kwa ni vitu vizuri sana. Kama mnavyoona hapo tuna bidhaa nyingi tofauti tofauti na za high quality tofauti na nyingine bidhaa nyingine zinazokuja. Kwa hiyo mimi nachowasihi vijana au jamaa yote watumizi wa vitu kama hivi wakaribu sana dukani kwangu, waje wajipatie vitu vizuri zaidi.
Na hizi biashara una muda gani tangu anze kuzianza?
Hizi biashara na almost miaka 8 tena tangu nazifanya kawaida tu mdogo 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 tangu siko kama hivi. Niko mdogo tu sana, lakini alhamdulillah Mungu pia akaniangalia na jitihada zangu na mpaka hapa nilipofikia, na natarajia kufika mbali zaidi ya hapa.
Na mzigo wako unauza je, kwa jumla tu peke yake ama rejareja pia?
Mimi mzigo wangu nauza kwa jumla na kwa rejareja, ili mradi tu malengo ni kuuza.
Watu huenda kuchukua mizigo huko, lakini wengine huchukua nao testi, wengine huchukua testi. Wewe kwa upande wako unachukua mzigo wa standard ipi?
Mimi nachukua standard zote kwa sababu watumizi ni tofauti tofauti. Wapo watumizi wanaotaka no test ambao kwa na wao shida zao ni kwenda kuweka madukani mwao, na wapo watumizi wa kwenda kutumia nyumbani tu. Kwa hiyo yule huwezi kumuuzia mzigo no test.
Naam, umeelezea nchi ambazo unazochukua mzigo. Kuna utofauti gani na nchi zingine?
Zipo tofauti kubwa kwa sababu kama mzigo wa Korea ni mzigo mzuri sana katika dunia na watu wanaosafiria. Hata ukiangalia wewe friji nyingi tunazozitumia, AC, ma TV, watu wanaangalia jina LG ama Samsung. Na Samsung uhalisia watengenezaji ni wa Korea, lakini unaikuta Samsung ya China ya wapi ya wapi, yule amekopi tu, lakini original ya mzigo Samsung na LG mwenyewe ni Mkorea, ndo kama hizi nilizo nazo mimi.
Tumezoea kwenye maduka ya used hakuna guarantee mtu akichukua kitu. Kwa upande wako unawaahidi nini Wazanzibari?
Wale walioko hawatoi guarantee ni watu wasiojiamini na bidhaa zao, kwa sababu hazina viwango. Biashara zangu mimi, bidhaa zangu zina viwango na guarantee. Unavyoziona used na guarantee ya mwezi na kuendelea pia.
Moja kwa moja wacha nikakuoneshe ndani ambapo kuna mzigo wa kutosha ili uweze kujionea. Huku ndani kuna home sweater, lakini kuna panels zinazoona hizi za solar, lakini kuna TV za aina tofauti, washing machine pia zinapatikana huku ndani kwa bosi Masauni.
Kama mnavyoona hapa ndio godown yangu ambayo nimeiweka kama ni duka pia.
Naam. Naam.
Pale nje ni show off.
Sawa sawa.
Wateja wanapokuja wakaona vitu vya mbele, unawaingiza na huku wanaangalia nini wanapenda, mtu anajichagulia kiufupi.
Naam, tumeona hapa kuna swala zima la cherehani. Ongeza kuzizungumzia hizi cherehani zina ubora gani na kazi zake.
Hizi cherehani tuko na hii hapa, hii ni cherehani ya kushona kawaida kama unavyoshona, lakini tunazo nyingine hizi hapa ambazo kuwa ni overlock, wenyewe watumizi wanajua zaidi kuliko mimi.
Hapa zipo cherehani za kibabe kabisa, njoo angalie kama inayokufaa basi unaweza kuongea na bosi Masauni. Masauni, naona kuna kompyuta, kuna makuka ya kisasa ya gesi, lakini kuna washing machine. Unazungumziaje hivi vitu?
Hivi vitu vyote viko tayari kwa matumizi tu kama unavyoviona, hivi vyote ni kutoka Korea hivi.
Okay.
Kama mnavyoona zipo kompyuta zile pale, tunazo washing machine mzuri za kilo tofauti tofauti.
Ndio.
Mnaweza kuziangalia pia kama unavyoziona hizi.
Okay. Ndio.
Hizi ni Samsung ya kilo 19 kama unavyoona, zipo hizi hapa za kilo 15, zipo LG, yapo kama unavyoona haya ma oven, kuna ma microwave kama unavyoona ndo makuka ya vioo pia yale pale.
Kuka. Okay.
Kila kitu kinapatikana hapa.
Kwa uchache tu vitu ambavyo umeweza kuvizungumzia, labda wangepata kutambua bei zako zikoje.
Bei ina depend na kitu atakachochukua mtu. Tuseme kama washing machine hizi hapa za kilo 19 hizi mimi nakuwa nauza milioni, lakini pia vile utakavyokubaliana na mteja ndivyo atakavyojiondokea na bidhaa hizi.
Ndio. Wacha nivute kamera yangu, tuangalie kuna masuala mazima hapa ya photocopy, lakini naona pia kuna printer. Hizi pia zinazungumzaje MASAUNI?
Hizi kiufupi kidogo hizi zinakuwa zipo bei za tofauti tofauti. Kuna hizi Sharp mimi nauza hata milioni, milioni na 200,000, lakini huwa nakuja na nyingine kubwa.
Ndio.
Niliwahi kushusha nyingi nyingi hapa, lakini nilivyoshusha tu zile watu walizichukua zote zile, wala hazikuganda hata siku mbili.
Ndio. Okay. Ndio. Okay, bado vitu ni vingi. Kuna speaker za kutosha, lakini AC MASAUNI umeweza kutuletea, maana yake sasa hivi ni joto kali. Kwenye upande wa AC bei zikoje pia?
AC za original bei ni kitonga. Mimi ni bei ni kitonga kama unavyoona hii LG ya tani moja kasoro.
LG. Ndio.
Hii huwa nauza 400,000 tu, lakini mteja anapokuja ndivyo atakavyoondoka na mimi, atakavyopokelewa.
Okay. Anasema anavyoanguka ndipo anavyochinjwa.
Anavyoanguka ndivyo anavyochinjwa. Tukiangalia upande mwingine hapa, tuko na Samsung pia na LG hizo kubwa zaidi kama unavyoona.
Ndio. Ndio.
Hizi ni Samsung kama unavyoona, kama ninavyokuambia pia ni zile zenyewe kabisa.
Kabisa.
Hizi tunauza 450,000.
450,000.
Na hizi hapa tunauza 500,000 ambapo ni ya tani moja na nusu.
Okay.
Tuko na madude yake ya nje yapo pale. Huwezi kupewa tupu tu, itakuwa lengo halijatimia.
Hoja hajatimu. Ndio.
Tunakupa hii na nakupa ile ya kuingiza, ya kuweka ndani ili ujipatie kipupwe.
Nje pale niliona setup nzima ya sound. Inasemaje ile mixer na kila kitu chake?
Ile sound, ile mixer ile inahitaji milioni 4 ile.
Na compressor na kila kitu. Milioni 4.
Lakini mteja anapofikia tutaangalia na maslahi. Lengo ni kuuza na yeye lengo ni kupata matumizi.
Afaidi. Tumalizie kwenye swala zima la TV. Kuna TVs ambazo ni slim kabisa nyembamba, lakini kuna TV ambazo za smart na TV za kawaida. Hizi bei zako zikoje kwa bei ya jumla na rejareja?
Ina depend na TV. Hizi hapa zote ziko tested kama unavyoziona.
Ndio.
Kwa hiyo ambapo nitakupa tested, napaswa nikupe na guarantee ili uwe na amani na pesa yako.
Ndio.
Kwa hiyo ya nchi 55 nauza 600,000, 5.5. Ya nchi 50 nauza 5.5, 5, na inategemea zipo nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa yoyote ile ambayo kwa utachukua basi nitakupa bei nzuri na nitakupunguzia bei na uhakika wa bidhaa yako.
Naam, mimi ni Husnu Swaifi kutokea SWAIF SOUQ, sio mgeni, ni mtaalamu wa biashara na masoko ndani ya Zanzibar. Na ukiona kitu nimekitangaza mimi basi na uhakika kwa 100% na tayari nishaenda kukitumia nyumbani. Nimechukua TV ya LG safi sana, mama anaangalia nyumbani. So ukihitaji kununua vitu mbalimbali vya used na kadhalika, muone boss MASAUNI kupitia namba, tutajie namba yako ya simu.
Namba yangu ni 0776 33 80 85. Pia unaweza kunitafuta kwa WhatsApp namba +974 70 57 81 64.
Vile vile tukiacha maswala ya used, vile vile zipo t-shirt original kabisa na safi kabisa, ni quality. Mzigo kutoka wapi huu?
Huu mzigo wa t-shirt pia ni kutoka Korea.
Mzigo kutoka Korea. Hizi t-shirt nasema kiasi gani hizi?
Hizi t-shirt mimi nauza 10,000 tu.
Safi sana.
Lakini ni kama unavyoona zipo za michezo hizi.
Quality nzuri. Quality nzuri sana.
Na zote ni original Korea. Hakuna mzigo ulioweka wa China hata mmoja hapa.
Ndio.
Kama unavyoziona hizi ni color tofauti tofauti, hata ziko za plain hizi hapa, zipo za kama hizi hapa na zipo za rangi.
Kwa gharama ya shilingi 10,000 t-shirt hizi ni rahisi sana sana sana. T-shirt inaweza kukomboa shilingi 25,000 za Kitanzania.
Ndani huko ukienda kutembea darajani huko, moli huko zinakuwa ziko hali sana. Bei rahisi sana. Kwa nini umeamua kuuza bei hizi?
Nimeamua kuuza bei rahisi ili watu wajipatie kitu kizuri na siku yoyote ile wakihitaji vingi na vingi zaidi, ili tuweze kufahamiana vizuri na kuleta mzigo mwingi zaidi.
Tumekuonesha t-shirt za aina tofauti na bei yake ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. T-shirt ni quality, ni quality kabisa na bei ni nzuri sana, kama jinsi unavyoona mtama jinsi ulivyo, haunyumbuki wala haufanyi mapele mapele kutoka toka nyuzi.
T-shirt ziko vizuri.
Ni kitu quality kwa shilingi 10,000, ni bei ya jumla sana, ni rahisi mno kabisa. Fika leo kwa Masauni hapa Mtopepo Mnarani.
Au piga simu 0776 33 80 85 ama piga 0776 28 23 75.
85.
WhatsApp namba yangu ni ile ile, ni hiyo Zantel ya 6 33 80 85 au namba ya nje ya +974 70 57 81 64.
Mimi sina la zaidi nikiwa hapa Mtopepo, nikiwa na bosi wangu Masauni kwenye swala zima la bidhaa za used, TV, mafriji, panel za sola na mambo kadha wa kadhaa. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea SWAIF SOUQ. Hitaji lako ndo kipaumbele chetu. Usisahau kutembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Niseme SWAIF SOUQ, hitaji lako ndo kipaumbele chetu.